Upande ambao wanaamini wao ndo wanataka uone. Na ndio maana inaweza likawa labda kuna tukio baya, alafu mtandao wa kijamii ukaamua kutuonyesha mpira, ukatuhamisha mawazo yote, tukaanza kusema Simba na Yanga, Simba na Yanga, imeamua. Kwa hiyo jamii inaweza, yani mitandao ya kijamii inaweza kukuonyesha upande inaotaka wao.
Yeah.
Tuko duniani, wanaume wapo wabaya kabisa, pia wapo wanawake wabaya kabisa, ambao kwenye mitandao hiyo ya kijamii tunawaona. Tumewaona wanawake ambao mume amemwamini kwenye kila kitu na kamdhulumu mume wake kaondoka. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii mwanamke amemuua mume wake. Kwa hiyo mitandao ya kijamii au tuseme jamii kwa ujumla au maisha tulionayo yana matukio tofauti. Sasa shida ni kwamba usilete tukio la mtu mwingine kuliingiza kwenye maisha yako. Sio lazima kila kinachomkuta mtu mwingine kikukute wewe. Sio lazima. Sio kwamba wanaume ni wabaya kwa mtu mwingine. Sio lazima awe mume wako, sio lazima awe boyfriend wako, sio lazima awe mchumba wako. Yaani wanaweza akawa mbaya, lakini inawezekana sio yeye. Sio kwenye ulimwengu huu wanaume wote. Maana yake tukisema hivyo sisi tuanze kumlaumu Mungu. Na hiyo ukielewa hivyo utajua pia mapungufu. Yaani kuna mapungufu ya wanaume, kuna upungufu wa wanawake. Kwa hiyo namna gani ambavyo mimi ni kwenye nilivyojituni, mimi mume wangu ndiye mtu wa kwanza kwenye kila kitu kwenye maisha yangu. Kwa sababu nimekwambia mimi ni mtu wa imani. Biblia inaniambia mimi nimeumbwa kwa ajili yake. Kwa hiyo mume wangu ni kipaumbele changu. Mume wangu ni wajibu wangu. Mume wangu nimepewa na Mungu. Kwa hiyo kama nimepewa na Mungu, inapotokea changamoto, kabla ya kumwambia mtu mwingine huwa naanza na Mungu. Na ninapoanza na Mungu, naionaga ile changamoto ambavyo Mungu mwenyewe anaimaliza, kwa sababu ninamshirikisha aliyemuumba mwanaume. Na kwangu mimi sina alternative nyingine nje ya familia. Yaani nikijipambania mwenyewe nikapate nyumba kwa ajili ya nini? Najiulizaga hivi, nikijenga nyumba yangu kwa ajili gani? Yaani najiandaa kwamba aniache afu nihamie kwenye nyumba yangu au yani siandai katika ubaya, haijatokea, sijiandai katika ubaya.
Ni maandalizi ya vita ambayo haijatokea. Eh, okay.
Na hiyo imenisaidia kwenye maisha yangu kuto kutafuta ubaya wakati wote. Unajua mimi nikifanikiwa nikajenga nyumba, wakati wote nitakuwa natafuta sababu ya nini kimekosea niende kwenye nyumba yangu.
Nitoke
Umeona? Kwa sababu naona na alternative nyingine. Mi kwenye maisha yangu ya ndoa sina alternative nyingine. Hata mume wangu anajua mimi sina alternative nyingine. Kwa hiyo chochote kitakachotokea kwenye maisha yangu, wakati huo ndo nitakapofikiria, wakati huo ndo nitakapotafuta njia, yani wakati huo. Nje ya hicho sina alternative nyingine. Kwa hiyo mume wangu mimi nimemshirikisha kwenye hii kila kitu.
kila kitu.
Na watu walikuwa wananishangaa, kibali cha biashara ukikisoma kimeandikwa jina la mume wangu. Biashara ni ya kwangu, ila kibali cha manispaa kina jina la mume wangu.
Okay.
Na kwa sababu gani? Nilikuwa maeneo siwezi kufanya kitu chochote, nataka kufungua ofisi, niko mbali. Nikamwambia mume wangu, naomba nisaidie kukata kibali kwa sababu watu wa serikali watapita kukagua. Sioni ubaya katika hilo, sina cha kuficha, sina.
Okay.
Kwa hiyo akakata akanilipia kwa hela yake, akaniletea kibali. Sipati shida.
No.
Sitangulizi kwenye ubaya. Nakuja huku sijui vibali vya BRELA kwa sababu nina mambo ambayo yananihitaji mwanamke, na husika mwenyewe, vinanisoma mwenyewe. Ikifikia mahali ambako mimi nataka msaada wa 100%, mtu wa kwanza mimi ni mume wangu. Kwa hiyo sijajiandaa kwenye ubaya, na imenisaidia yeye kunipa nafasi nyingi.
Bye.
Unajua wanawake ambacho wakijui, wakati sisi tunasema wanaume ni watu wa kujihami, wanaume na wao wanasema kwa wanawake ni watu wa kujihami.
Wanawake ni watu wa kujihami.
Kwa hiyo mimi nikijihami na yeye anajihami, vipi kwa habari ya watoto wangu? Vipi kwa habari ya maendeleo ya familia? Kwa sababu usitake kujihami tu wewe afu ukataka yeye akuachie. Kuna wanasema hivyo wanawake, pesa ya mwanamke ni ya mwanamke, ya mwanaume ya familia.
Mhm.
Hana ujinga huo. Ya kwangu mimi kwa ajili ya nini? Yaani mimi nikifanya hela yangu ni ya kwangu kwa ajili ya nini? Mimi hela yangu yapi?
Matumizi yako unatoka unakwenda kufanya shopping, unatoka kwa ajili ya watoto wako.
Mimi shopping namuomba.
Mm.
Mimi shopping namuomba.
Kuna wale ambao wanasema labda wanahitaji kuwa huru na vipato vyao, kwamba ikatokea nyumbani kwetu sijui nimepigiwa simu nisiombe, ikatokea kuna tatizo mahali fulani nisije kupiga goti kuomba, ile kuepusha kuombaomba. Unatengeneza ka uhuru ka kipato kako.
Hii Ningelipata muda mzuri ningemfundisha mwanamke vizuri. Huo kote ni tabia ya kujiondoa kwenye ile nafasi ya utii. Yaani hiyo ni harakati za mwanamke kujiondoa kwenye nafasi ya kutii. Na ukishaanza kujua kujipambania hivyo, mume wako atakuacha. Fanya kazi, watunze kwenu, fanya kazi. Wakati hivyo vitu vyote vingekuwa rahisi kama angefanya yeye.
Yeye anaweza kufanya, okay.
Yaani kwangu mimi kujipambania kuwatunza watu wa kwetu ni ngumu kuliko yeye kupambana kwa ajili ya watu wa kwetu. Mimi naweza nikafanya hapa biashara nikawa na milioni 2. Afu yeye ana milioni 10. Ile milioni 2 nikianza kugawana na wadogo zangu na nini imeisha. Wakati huo mimi nikichanganya ile milioni 2 kwenye milioni 10 zake, tukawa na milioni 12, naweza kutumia milioni 6. Sasa wanawake wanasema huyo mwanaume wa hivyo utampata wapi? Anza wewe. Yaani mabadiliko huwa yanaanza na wewe. Mwanaume sio mjinga. Wewe ukiwa una vitu unaficha, usitegemee kwako yeye atakuwa wazi. Umeona? By the way, kunayo matukio mbalimbali na aina mbalimbali za wanaume. Siwezi kulisemea hiyo. Kuna wanaume ambaye haelewi. Yaani haelewi, mpe hela anachezea baa, mpe hela anahonga, huyo siwezi kumsemea. Nasemea mwanaume, wewe mwanamke ambaye umepata mwanaume anaelewa, ila wewe unaanza kujihami kwenye maisha yako ya kawaida. Usijihami. Kwa sababu kwenye kujihami utajitengenezea mazingira. Kunayo matukio utayatengeneza mwenyewe kwenye taswira yako. Na kuna mambo unajua wanasemaga ni bora usijue vitu kuliko kujua.
Okay. Kuna huu msemo wanasema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe, mwanamke mwenyewe ama mwanamke mwenzake. Kuna ule urafiki nini, sijui wewe unasimama wapi kwenye hilo?
Wanawake ni watu wazuri sana. Wanawake ni watu wabaya sana. Kwa hiyo inategemea hawa wanawake wameamua kuchagua upande gani. Wanawake sasa hivi tunakutana, tunafanya mambo makubwa. Yaani hata hivi mimi ilikuwa ni nguvu ya wanawake, tuna namna ambavyo tunakutana, tunacheza michezo, kuna namna ambavyo tunakutana, tunatiana akili, tunatoka tumepata kitu kikubwa kwa sababu makutano yetu yametupa sababu ya kukutana. Kwa hiyo ukisema mwanamke adui yake ni mwanamke aliyechagua upande. Lakini wanawake sisi tunakutana na tunafanya vitu vizuri. Yaani tunakutana na tunapeana akili. Mimi nimekutana na wanawake wamenishika. Si nimekuambia Kigoma mimi nilikuwa na mgeni.
Yeah.
Nimekutana na wanawake wa TWCC. Sikuwa nawajua. Wamenishika mkono wakanionyesha njia. Kwa hiyo ukisema mimi wanawake ni adui zangu, sio kweli. Inategemea umechagua upande gani. Ukichagua upande wa ubaya watakufanya vibaya. Lakini ukichagua upande uzuri utakutana na vitu vizuri.
Okay.
Mimi mwanamke yoyote anayenisogelea kwangu siwezi kuwaza kumfanyia ubaya, kwa sababu kwangu amekuja kwa ajili gani?
Okay.
Utakipata unachokitaka.
Okay.
Ukija kwa sura ya ubaya utakutana na ubaya. Ukija kwa sura nzuri, unataka maarifa, unataka hekima, unataka ushauri, ndio sura utakayokutana nayo. Kwa hiyo wanawake ni watu wazuri sana.
Okay. Mwamko ukoje Kigoma kwenye swala zima la biashara toka ulivyoanzisha Trisha's Spices? Mwamko ukoje? Ni kuna ile amsha amsha ya watu kuona umuhimu wa biashara ama bado kumelala?
Kwenye saikolojia ya mazingira, watu wa Kigoma wengi walikuwa hawajui kuhusu viungo.
Okay.
Unajua mikoa inayojua viungo Zanzibar, Dar es Salaam, Pwani, yani huko ndo kwenye asili ya viungo.
Dar es Salaam, Pwani.
Kwa hiyo Kigoma ni mkoa ambao viungo ni kitu kipya fulani kwao. Sio kwamba hawavitumii, ila asilimia chache sana
Tunavinunua kutoka kwa watu wengine ama wageni ndio wanatuletea?
watu wengine wana hata wazo tu linatoka kwa watu wengine. Lakini yeye akichemsha chai, akiweka majani ya chai kawaida anakwenda.
Okay.
Akipilau sio kitu cha kula kila wakati. Anaona kama ni kitu yani kitu luxury, kula pilau ni kitu luxury. Kwa hiyo kwangu iliniwia ngumu sana mwanzo kwa sababu hawajui, sio watu wanao.
Okay. Sio rahisi pia kumshawishi mtu.
Ukimwambia kiungo cha pilau 5,000 anaona ile pilau ya nini kwanza? 5,000 yote hiyo.
Lakini pia mkoa wa Kigoma ukaja kuwa mzuri kwangu kwa sababu ni mkoa unaoendelea.
Oh.
Watu wengi wanahamia Kigoma. Kwa hiyo wale wanaohamia wanajua, yani wanajua kuna viungo. Sasa wakija kutafuta viungo vizuri Kigoma, hamna mahali watavipata zaidi ya Trisha Spices. Kwa hiyo kwangu imekuwa moja ya faida chanya.
Okay.
Na wale wanaokuja sasa na kutambulisha kitu kwa mtu ambaye hakijui, akikijua anakipenda sana. Kwa hiyo unaenda kumwambia usinywe chai, tumia hii chai na hiriki na nini itakusaidia. Akienda anaona matokeo tayari nimembeba.
Na vipi kuhusu mkono? Tunaungwa mkono na serikali kiasi gani? Yaani kwa namna ambavyo unaanza tangu ukiwa mjasiriamali mdogo, mtaji unakuwa, unaongezeka, unaona kuna mchango kiasi gani serikali inawashika wanawake, ama bado tunajipambania wenyewe mpaka tusubiri dakika za majeruhi?
Kiukweli kati ya vitu navyoweza kushukuru Kigoma bila unafiki, namna ambavyo wao wananishika mkono mimi, nisisemee kuhusu mtu mwingine.
Okay.
Zipo taasisi nyingi. Mimi sikuwa na maarifa makubwa kuhusu biashara, nilikuwa natumia ujuzi binafsi, lakini nikapata fursa ya kuwepo na Enabel.
Oh.
Na pale kulikuwa kuna maafisa biashara, kuna wakaona mimi nimetoka hapa, nimwambia nimetoka Burundi wiki kama mbili. Hiyo yote ni TNCC, ni serikali hiyo, ni taasisi za serikali. Ziliona ninachokifanya wakasema tuje tukuonye, tukutambulishe mbali zaidi, na bado wamenipa mwaliko mwingine.
Kutambulisha.
Lakini sasa hivi tuna maandalizi ya Sabasaba. Pia serikali yangu ya mkoa wa Kigoma ikiongozwa na afisa biashara akaona kwamba mimi na kitu cha kuonyesha Sabasaba, wakanipa hiyo fursa, wakanipa mafunzo kwa gharama zao. Unajua kupewa mafunzo kwa gharama za anayekupa mafunzo. Wakatoa pesa zao wakanipa mafunzo.
Yeah.
Nimekaa na watu wa SIDO karibia mwezi mzima kunipa mafunzo tena kwa gharama zao. Kwa hiyo kiukweli siwezi kusema serikali haijanichangia chochote. Na kama sasa hivi tunayo mikopo ya Mama Samia, Mungu ambariki rais wetu wa nchi, ambayo imetengenezwa mazingira rahisi, ambao ukitaka kuongeza mtaji unakwenda kuchukua mikopo. Sasa hivi kuna mikopo SIDO, yani kuna fursa nyingi ambazo kwangu mimi zimetengenezwa sana na serikali.
Kwenye eneo hili la biashara peke yake, tangu umeanza mpaka sasa hivi, mwamko na natamani kuona ile kwamba kuna watu wengine wanaamka kuzalisha vitu vipya, kwa sababu mji unakuwa kama ambavyo wewe umezungumza, mji unaendelea kukua. Sasa ulikuwa DarEsSalaam, umekuja Kigoma, wamekupokea na umekuta pia kuna wafanyabiashara wengine, lakini natamani kuona ile kama kuna biashara mpya ama vyanzo vipya unaviona kwamba mpaka kufikia muda fulani tutakuwa eneo jingine tofauti.
Kigoma inakuja kasi. Inakuja kasi. Tunayo maeneo ambayo tunakutanaga wajasiriamali.
Yeah.
Kila siku ukienda unakutana kuna sura ya mjasiriamali mpya, na yeye ameibuka na kitu chake.
Yeah.
Na ukikiona unasema wow, hili nalo ni wazo jipya. Kwa hiyo inakuwa kuna watu wapya wengi, kuna vitu vipya vizuri vingi ambavyo kama ambavyo serikali yetu ya mkoa inaendelea kutupa nguvu. Tulikuwa na mkuu wa mkoa Burundi, namna alivyo tushika, akituongezea nguvu kidogo, huu mkoa utazalisha vitu. Na ukitaka kuona kwamba sisi tuko kwenye pembezoni, tuko karibu na nchi jirani nyingi. Yaani badala ya watu kuvuka Kigoma waende DarEsSalaam kuchukua viungo, wavuke tena DarEsSalaam waende Kenya, Mombasa huko kuchukua viungo, sisi tutafanya biashara na mkoa wetu utapata faida, kwa sababu hii kampuni ikikua zaidi manake ajira zitaongezeka kwa vijana.
Itaongezeka.
Kwa hiyo uchumi kwa ujumla, maendeleo ya kijamii yataongezeka. Kwa hiyo tunajiona mbali mkoa wa Kigoma na watu wapo wanaibuka.
Yeah. Tukiendelea na kipindi chetu cha Mwanamke Imara, leo tupo kwa Madam Naomi, mtengenezaji wa viungo vya chakula, maziwa, sabuni na vitu vingine vingi kweli kweli. Ukija hapa Trisha Spice unapata kila kitu ambacho anakitengeneza. Lakini pia tukiachana na kwamba yeye ni mjasiriamali, ni mama na ni mtaalamu wa masuala mazima ya saikolojia ya wanawake, lakini pia saikolojia ya watoto. Tukienda kwenye saikolojia ya wanawake huko, ndugu yangu, na huko tutatoana baru kidogo, kwa sababu Kizazi cha mama zetu sasa hivi bwana wa vijana tunasema millennials, alafu sisi ni Gen Z, na maarifa tunayoyapata kidogo ni vitu viwili tofauti.
Gen Z.
Pengine labda kama mama ambaye kwanza ni mwanamke ambaye umelelewa kwenye imani, lakini pia mwanaharakati, mwanamke ambaye japo umesema kwamba hutamani kutumia neno la kupambana, lakini mwanamke ambaye anapambana kuhakikisha hata watoto wake pia wanajifunza kutoka kwake.
Yes.
Unadhani labda ulimwengu wa sasa hivi ni kitu gani ambacho unakosea zaidi kwenye swala zima la kumtengeneza mwanamke?
Haya ni mawazo yangu binafsi, na uzuri wa sheria za nchi ya Tanzania una uhuru, unaruhusiwa kutoa maoni na mtazamo wako.
Unaruhusiwa kutoa maoni.
Kitu ambacho naona kinafeli sasa hivi ni maarifa. Ni maarifa yanayoingizwa kwa wanawake, maarifa yanayoingizwa kwa watoto wa kike, maarifa yanayoingizwa kwenye jamii, mtazamo unaopelekwa kwa wanawake na wanaume ni kama mtazamo wa kuwafanya hawa watu wagombane. Yaani ni kama kuna mtazamo fulani hivi wa kutugombanisha. Unajua vile ambavyo wanawake tunajisemea, vile ambavyo wanawake tunajiwazia, ukirudi kwa watoto wa kike, wa kiume, nao ndio hivyo hivyo. Mimi uzuri kwenye harakati zangu nakaa na watoto wa kike, nakaa na watoto wa kiume, nakaa na wanaume, nakaa na wanawake, nakaa na mabinti, nakaa na vijana. Vijana leo wanakuambia hakuna wanawake wa kuoa. Wanawake wanasema kuna mwanaume wa kuoa. Yaani ni kama vile jamii inatugombanisha, kila mtu amuoni mwenzie kwamba ana maana.
Adui.
Tunaona kila mtu ni adui wa mwenzie. Yaani mwanamke anasema mimi naweza bila mimi, mwanaume anasema nani anamtaka mwanamke? Hamna anayemtaka. Kwa hiyo tumejikuta kama vile tuna wanaume na wanawake ni maadui. Yaani hata wangenikatalia, ita mwanaume yoyote hapa, muulize kwani wanawake siku hizi wakoje? Atakwambia habari kuhusu wanawake mpaka utajiuliza hivi kati ya hawa wanawake na mimi ni mwanamke? Ukimwita mwanamke ukimuuliza kuhusu wanaume ataongea kuhusu wanaume mpaka ukasema jamani, kati ya hawa wanaume si ni mtoto wangu, si ni kaka yangu, si ni mjomba wangu? Umeona? Kwa hiyo ni maarifa yanayoenda ni ya mimi naona kama ni kutufarakanisha na kutugombanisha, na yamefanikiwa sana.
Na unadhani labda pengine kipengele cha mwanamke kujipambania ama mwanamke kusimama yeye kama yeye kwenye swala zima la kiuchumi linachochea kwa kiasi gani?
Siamini katika kusimama yeye kama yeye kwenye muktadha upi, kwa sababu yupo mwanamke ambaye hajaolewa, alafu yuko mwanamke aliyeolewa. Ukiwa ni mwanamke uliolewa huko ndani ya familia, unawezaje kusimama wewe kama wewe wakati wewe unaye mume wako, wewe una watoto? Unawezaje kujitengenezea mazingira ya kusimama wewe kama wewe kwa sababu tayari wewe sio wewe?
Wakati huo tunaanza kufundishwa tukiwa mabinti, tunaambiwa kwamba mwanamke unatakiwa kabla hujaamua kuingia kwenye mahusiano, at least uwe na kitu mkononi kwamba unaingia, lakini na mimi nina kitu changu ambacho kinaniingizia pesa, mfumo labda wa vitu kuingiza pesa, ama pengine kama sio kuingiza pesa, lakini ninamiliki kitu fulani, ili nikiingia nisikutane na zile manyanyaso ambazo pengine wazazi wetu walipitia. Sasa kama tunaanza kufundishwa kabla hatujaingia kwenye ndoa, tunapoingia kwenye ndoa tayari ndio tunakutana na yale matukio. Unadhani labda ni mfumo tulioanza nao ama ni yale mawazo ambayo tumeingia nayo? Kipi ni changamoto zaidi, mfumo uliotutengeneza ama ni namna ambavyo tulipokea mfumo?
Mimi naweza kusema namna ambavyo mmepokea mfumo na hayo mawazo. Yaani wanasema vitu vyote viwili vimewaletea changamoto watoto wetu wa kike. Leo nitamshauri binti, hauko kwenye mahusiano wewe, ina maana kwamba hauko kwenye ndoa hiyo. Fanya vitu vyako kwa bidii. Soma, fanya kazi, pata hela, nunua gari, jenga, fanya kila kitu unachoweza kufanya kwa sababu ni wewe, ni wewe.
Niliwahi kuambia mabinti fulani na wanawake, ukijiona mambo ya kuwa chini ya mambo ya kupunguza uhuru, nyinyi ndio mnaita utumwa tumwa.
Yeah.
Yaani ukijiona hauwezi kuwa kwenye hizo hali, kuwa kwenye hiyo hali, achana na mambo ya ndoa.
Kuna mtu aliwahi kunishauri akaniambia kwamba kama hauko tayari kuwa chini ya, usiolewe sasa hivi mpaka utakapokuwa tayari.
Achana na mambo ya ndoa mpaka utakapojiona ndani yako unakubali kuwa chini ya,
Kwa hiyo ndoa inamtaka mwanamke awe chini ya.
awe chini ya.
Kwa maana hiyo tunahalalisha utumwa kwa mwanamke kwa mwanaume.
Kuwa mtumwa na kuwa chini ya ni vitu tofauti. Tunaposema sisi tuko, serikali yetu iko chini ya Rais Mama Samia, ina maana sisi ni watumwa wa Mama Samia? Ni kuonyesha kwamba tunatambua ipo mamlaka iliyo juu. Ni hicho tu. Hizo tafsiri zote ni maarifa yasiyo sahihi. Mwanamke anatakiwa kutambua hivi, ninaposema kuolewa manake ninakubali kuwa chini ya mtu. Ndani yangu au juu yangu yupo msemaji mwingine. Kwamba kwenye maisha yangu yupo msemaji mwingine zaidi ya kwangu mimi. Mimi sio mhitimishaji wa maisha yangu. Ukiwa binti kama hivyo, unaweza ukaamua naenda kulala, naamka. Leo navaa suruali, leo navaa sandals, leo nafanya hivi. Unapokuwa chini ya, kuna wakati unasikia kuvaa sandals, mtu anakuambia unavaje hivyo hapo, hebu vaa hivyo viatu. Manake kuna mtu anaweza kusema akiwa juu yangu. Kuna mtu anaweza kuniambia sipendi hiyo tabia. Kuna mtu anaweza kuambia usitoke. Na ndani yako unasikia kutoka na una sababu zote za kutoka. Alafu kuna mtu aliye juu anakuambia leo sitaki utoke nyumbani. Na kuna sherehe, nataka kwenda kwenye sherehe na umechanga mchango, lakini kuna mtu huko juu ameamua tu, yeye kaamua tu kwa sababu za kwake yeye kwamba sitaki uende kwenye hiyo sherehe.
Usiende.
Kuwa chini ya mtu ni kuna da, yani kiukweli ndani yangu nilitaka kwenda na nimetoa mchango, ila aliye juu yangu kaniambia nisiende. Aliye juu yangu anaweza kuniongoza. Na hiyo ni somo pana, kwa sababu ningelirudi kwa wanaume ningesema mke uliye naye unafikiri uko juu yake? Kwa sababu kunao wanaume pia anaoa mke ambaye hana uwezo zaidi yake, sio wa kiuchumi, hata wa akili, hata wa kiutawala. Unaoa yupo mwanaume ambaye mke ana uwezo mkubwa kuliko yeye. Kwa hiyo ukiwachanganya hao watu, hiyo ni shoti. Lakini mwanamke anayejitambua nitamwambia shughuli zako za uchumi zifanye, lakini inapofikia mahali unasema naenda kuolewa, ni maana yake beba ulichonacho ukakisubmiti kwa mtu mwingine, alafu yule mtu akupe maono yake. Hivi unajua, sisi watu wa imani tunasema mwanamke sio mtu mwenye maono, utakuwa na maono huko, lakini unajua unaweza ukawa na maono ya kuwa mtu mkubwa, unakuwa na maono nitatoka nchi za nje, nitafundisha watu, nitafanya hivi, si ndio maono yako? Na ndani kinafurukuta. Unaenda kukubali kuingia kwenye ndoa ambaye anasema maono yake yeye, mimi mke wangu sitaki afanye kitu chochote, sipendi mwanamke wa kuzunguka zunguka mtaani. Umenielewa ambavyo mnagongana. Kwa hiyo unapokubali kuolewa, manake uwe makini na huyo mtu pia anayekuoa kwamba wewe ulichonacho na alichonacho yeye mnaweza kuendana. Unaweza kuendana, unaweza kuwa chini yake. Ukiona kwamba una maono makubwa kiasi kwamba ukipima kichwa cha huyo baba hawezi maono yake, achana na hiyo habari, kwa sababu huwezi kukaa kwenye hiyo ndoa.
Kwenye hii kampeni ya 50 kwa 50 ni kampeni ambayo ilikuja, tulifundishwa, tukapewa na sisi tukaipokea. Na baada ya kuipokea kumezuka migogoro mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sio tu kwenye mitandao ya kijamii, hata kwenye jamii zetu. Sasa niliwahi kuzungumza na rafiki yangu mmoja, tukabishana kwa muda mrefu kweli kweli. Na kitu ambacho tulikuwa tunabishana ni kuhusu kama kweli tuna haki sawa, kwa nini pesa ya mwanamke ni ya mwanamke, pesa ya mwanaume ni ya familia? Lakini kama kweli haki ni sawa, kwa nini mwanaume afanye shughuli za nyumbani, mwanamke pekee ndo anatakiwa atoke kazini alafu arudi aje afanye tena kazi za nyumbani au ajibike na majukumu mengine? Sasa kwenye stori nyingi na migogoro mingi tunajikuta tunaangukia kwenye msemo mmoja tu kwamba haki sawa 50 kwa 50.
50 kwa 50 ina ubaya kiasi gani, ama sisi ndio tumeipokea kwa utofauti?
Nilipata nafasi ya kupitia ule mkataba ule wa Beijing ambao ndio ulikusanya wanawake duniani, ikatoka na huo mtazamo wa 50 kwa 50. Hiyo 50 kwa 50 haiko hivyo ambavyo imepokelewa. Yaani kinachoendelea na 50 kwa 50 na kilichokuwa kinadaiwa na wale wa mama sicho hichi kinachoendelea. Na naomba nikwambie kwa asilimia karibia 90 wanaoumia na hii 50 kwa 50 ni wanawake. Kwa sababu wanawake wanang'ang'ania kwenye mapokeo yao sasa. Sivyo ilivyokuwa kwenye hii 50-50 ya kijamii na mitandao inayoendelea. Wanawake wanatumia nguvu kubwa kutoka kwenye wanamke, inawaondolea ladha. Mwanamke hapumziki. Unajua mwanamke hapumziki, eh? Hajitengenezei fursa ya kuwa mwanamke. Unajua kuna kifursa fulani cha kuwa mwanamke na kuna kifursa fulani ambacho sisi tunakipata tu kwa vile sisi ni wanawake. 50-50 ya Beijing ilikuwa nzuri sana kwa sababu ile ilikuwa inamtaka mwanamke apewe haki za msingi, haki za kusoma, haki za kufanya kazi. Zamani wanawake walikuwa hawafanyi kazi, haki za kuongoza. Hizo ndo haki zilizokuwa zinadaiwa kipindi hicho, sio haki ya kuwa sawa na mwanaume. Yaani kataa mnipige mawe, Madam Naomi, nitaendelea kubaki pale pale. Hakuna siku itatokea mwanamke akawa sawa na mwanaume, kwa sababu Mungu angeamua angetuumba wote wanaume.
Lakini kwa nini wasingesema sasa labda pengine 40 kwa 60, kwamba ikatokea mwanamke anakwenda shule aende, lakini kwenye suala la pesa ama majukumu yake nyumbani anawajibika vile vile. Mwanaume naye labda pengine haijatolewa ufafanuzi inavyotakiwa.
Yes, hicho unachokiongea kwanza hakipo kwenye 50-50. Hiyo ni tafsiri ambayo jamii mnaitafsiri. Kwenye ile mikataba ya Beijing haikuzungumzia habari ya kuosha vyombo, huo ni muundo wa maisha. Haikuzungumzia habari ya kupika, huo ni muundo wa maisha. Iliyokuwa inazungumzia mwanamke akifanya kazi apewe mshahara sawa na mwanaume. Nilikuwa nasoma pale kwamba zamani ilikuwa 60% ya mshahara, yani wote labda ni manesi au walimu. Mwanaume atapewa mshahara mkubwa kuliko mwanamke na wanafanya kazi moja. Wale ndio wakawa wanadai basi iwe 50 kwa 50, kama mshahara tulipwe sawa. Umeona, fursa za kusoma ilikuwa wakichagua labda mnafanya mtihani wa darasa la 4, sinatakiwa kufaulu, inakuwepo kiwango kwenye ufaulu 80% wawe wanaume, 20% wawe wanawake. Unakuta kwenye ile asilimia ya kusoma, nimetolea hizo asilimia kwa mfano tu. Kwenye kusoma unakuta kwenye asilimia ile 80 unaotaka wanaume, unakuta wanawake wamefaulu zaidi. Umeona? Kwa hiyo kanasema hapana, kwenye elimu iwe 50-50, mtu akifaulu kwa uwezo wake aende, isiangaliwe ujinsia. Sijui unaona ambapo nakutofautishia na mnachokiamini nyinyi. Haikugusa mambo ya kijamii. Zamani ilikuwa mwanamke hana haki ya kurithi ardhi. Kwa hiyo ikawa akidhulumiwa, akiolewa, mume wake akifariki, ndugu anakuja kuchukua mali zote kwa sababu hana haki.
Sawa.
Kwa hiyo akasema jamani, kuwe kuna haki sawa kwenye urithi na kumiliki ardhi.
Urithi pia.
Hivyo ndo vitu vya msingi ambavyo tunaona ambavyo vina sound vizuri. Vina sound vizuri. Jamii sasa ikaanza sijui kutohoa, tunasema ikaanza kuipa maana wanaoitaka wao, kwamba sasa ukiosha vyombo na wewe uoshe vyombo, kwamba tunarudi kwenye shughuli za kijamii na ujinsia. Sasa chochote anachokifanya mwanaume mwanamke akifanya, chochote anachokifanya mwanamke mwanaume akifanya. Haiwezekani. Ingekuwa rahisi wanaume na wao wangetusaidia kuingia leba, ingekuwa rahisi. Utagundua kuna vitu haviwezekani. Kwa hiyo kwenye kutokuwezekana huko, maarifa wanatakiwa watoto wa kike waambiwe hautakaa ushindane na mwanaume. Na nilikuwa namsikia mbunge wetu wa Kigoma mjini, kaja akamheshimiwa, akawa anasema kwamba hizo elimu mnazopewa huku tumewaletea moto majumbani, ni kwa sababu maarifa yanapopokelewa sio.
Mheshimiwa.
Mwanamke ndio sababu ya utulivu nyumbani.
Yaani mwanamke mimi natakiwa nikiona nyumbani kwangu hakuna utulivu, mimi niwe sababu ya kuleta utulivu. Kwa hiyo mimi siwezi kukaa kwenye nafasi ya 50-50, baba anafanya vitu ambavyo havileti utulivu na mimi nisilete utulivu kwa sababu hiyo ndo 50-50. Hapana. Kunayo nafasi na Mungu ametupa wanawake vitu vya ziada kushinda wanaume. Kuna uwezo ndani ya mwanamke haupo kwa mwanaume. Kwa hiyo Mungu alivyotuumba tu alituwekea utofauti. Kwa hiyo ule utofauti ili tusaidiane kwenye maisha. Kwa hiyo hiyo 50-50 ni tofauti kabisa jamii inavyoendelea nayo. Naona watoto ni kama wamechanganyikiwa, hasa kizazi hichi mnajiita Gen Z. Nilikuwa najadili na mtu nikasema ni kizazi tumewachanganya. Ni ukweli mmechanganyikiwa. Kwa sababu mwanamke sio jinsia yako tu na wewe peke yako. Inakuwaje kesho ukiwa mama? Inakuwaje kesho una kitu cha kurithisha jamii? Saikolojia inasema mtoto ana umri wa kumsikiliza mama. Kuna umri ukifika, mtoto hawezi kuisikia sauti ya mama. Sauti pekee anaweza kuisikia ni sauti ya baba. Wewe kwenye familia yako baba hayupo. Tunaye mwalimu mmoja wa saikolojia alikuwa anatufundisha akasema, wenzetu nchi zilizoendelea wameweka yani watoto ambao wanalelewa na masingle mother wana mababa. Kwa hiyo ikifika labda weekend ni taasisi kabisa. Na wanapelekwa wale watoto, wanakuja, hey daddy, father, ili aongee na baba yake, baba yake amwambie. Sijui unaelewa. Watu wanachukua mpaka mababa wa kukodisha. Sisi jamii zetu tunafundisha watu kuto kujali mababa. Manake tunataka kuzalisha jamii ya ajabu haijawahi kutokea. Ndio maana leo watoto hawana nidhamu. Leo mtoto wa miaka 20 kuwa na mahusiano na baba mwenye miaka 50 kisa ana hela, haoni shida, kwa sababu hana nidhamu yoyote aliyojengewa kuhusu baba. Mtoto kukua kukosa adabu mbele ya watu wazima hapati shida, kwa sababu hajawahi kufundishwa namna ya kuheshimu watu wazima. Na hiyo sauti ingekuwa na nguvu kama baba yake angemfundisha. Kwa hiyo ni maarifa ambayo yasipowaiwa haraka, tusipopatikana watu ambao tunatamani kusema ukweli na kukikomboa hichi kizazi, baada ya muda tutakuwa na jamii ya ajabu. Kwa sababu sasa hivi wanaume wanaogopa wanawake, wanawake wako juu, yani unawaambia nini?
Kuna watu wanaamini kwamba 50 kwa 50 pia imekuja inawakandamiza zaidi wanaume kuliko vile ilivyotarajiwa, kwamba ilitarajiwa at least ije iweke unafuu kwa wanawake, lakini kwa mahali ambapo tumefikia wanaume wanaumia zaidi. Hiyo kwanza ina ukweli gani?
Ina ukweli wa asilimia kubwa sana, kwa sababu 50 kwa 50 ilivyopokelewa imejikuta nguvu kubwa, hayo ni mawazo yangu, nguvu kubwa imeelekezwa kwa mtoto wa kike. Nimewahi kukaa mahali wanatoa mafunzo juu ya ujasiriamali, kazi za mikono. Alafu kwenye ile taasisi wakasema 90% ni wanawake, alafu 10% ndio wanaume. Kwa hiyo tukajikuta kwenye lile darasa karibia mabinti 24 sijui vijana wawili. Kwa mimi nilivyotoka sasa nje tu ya darasa nikawa nawaambia hivi, hao mabinti wote hawa hapa wanaenda kuolewa na nani? Wanaenda kuwa wake za nani? Wanaenda kumlea nani? Wanaenda kuzaa kipengele gani? Kwa sababu vijana ambao wanapaswa kuwa ndo baba kwenye hii familia wako vijiweni, hawana kitu cha kufanya. Hakuna fursa iliyofunguliwa kwa ajili yao. Fursa imefunguliwa zaidi kwa mtoto wa kike. Kwa hao watoto wa kiume hawana kitu cha kufanya. Baadaye unamleta huyu mtoto wa kike mwenye maarifa makubwa, unamchanganya na mtoto wa kiume ambaye hana maarifa yoyote. Kwa hiyo ukishawaweka hivi, hiyo 50-50 ambavyo imepokelewa, mwanaume hajioni kwenye nafasi yake. Unajua kwenye asili ya maumbile mwanaume ni provider.
Yeah.
Mwanaume ni provider. Sasa anapojikuta hana kitu cha kuprovide, hiyo nafasi yake haipo. Yaani uzuri wa mwanaume ni kwenye kuprovide, na ndio sifa. Yaani mwanaume hata ukimwambia naomba kwenda kusuka, akakwambia mimi sina hela bwana, afu akakupa, yaani hiyo ndio raha yake. Sio naomba hela kwenda kusuka, afu ngoje kuna mchongo na usikilizie, yaani ukitiki nakupa. Alafu amekwambia hivyo, kaenda narudi umesuka. Wewe tayari umemdogosha. Umeona kwamba naweza kuishi bila wewe. Kwa hiyo ukishamwambia mtu wa maisha yako au mwanaume naweza kuishi bila wewe, umemuondoa kwenye nafasi yake, umemkandamiza, akili itazidi kuwa chini zaidi ya alivyokuwa.
Kwa hiyo ndio maana tuna kizazi cha watoto wa kiume wamezubaa, hawaoni kitu cha kufanya. Ila watoto wa kike utawakuta wamebeba mabeseni, wanauza mchicha, kwa sababu elimu pia waliopewa ya toka fanya ile kumuempower kwenye imekuwa kubwa, lakini elimu ya kumuempower mtoto wa kiume haipo. Sasa hizi utakuta tu ana beti, hawana kitu, hamna mtu anawaona. Na kweli kwa sauti hii watoto wa kiume waonwe, kwa sababu mwisho wa siku wakikata tamaa tutakuwa na jamii ya namna gani? Yaani sasa hivi wewe toka tunalo soko letu hapo la samaki, soko Marungu, nenda kaangalie wanawake. Na ukiwauliza utaambia hivi, tuliitwa kwenye semina fulani, tuliitwa kwenye semina fulani, akaambiwa you can do, unaweza, unaweza. Kwa hiyo kule kuhamasishwa mwanamke katoka, lakini mtoto wa kiume anapitwa hapo, hakuna mtu anayemwambia unaweza, unaweza. Kwa hiyo tunajikuta tuna ma superwoman alafu tuna wanaume dhaifu sana.
Unadhani mfumo wa zamani unachangia kiasi gani kuharibu kizazi cha sasa hivi? Kwa sababu nimeuliza swali hilo kwa sababu asilimia kubwa ya watoto wengi wa sasa hivi, mabinti wengi na vijana wengi tumelelewa kwenye mazingira ambayo tunashuhudia mama akipitia wakati mgumu zaidi kuliko baba. Tunashuhudia mama akifanyiwa matendo ya labda ya ukatili. Tunashuhudia vitu vingi vikifanyika lakini vinavyomuumiza mama zaidi kuliko baba. Kwa tunakuwa tunatengeneza yale mazingira kwamba baba ni katili ama mama anahitaji usaidizi zaidi. 50 kwa 50 inapokuja na wale wanaokuja kuileta wakija na mitazamo tofauti, tunaipokea kwa nguvu ya ajabu bila kuchuja kitu chochote wala bila kufikiria. Sasa swali langu ni kwamba unadhani kwa kiasi gani mfumo wa zamani wa maisha ya kijamii umechangia kuathiri malezi na mfumo wa maisha sasa hivi?
Unajua unaposema zamani, kuna zamani nyingi.
Yeah.
Kuna zamani ya kwangu, lakini kuna zamani ya kwako.
Yeah.
Kwa
Tuzungumzie zamani ya kizazi kikubwa cha watoto wa kawaida ambao tumekuwa kwenye ile mazingira at least ni magumu magumu yani.
cha kwangu. Unajua mfumo wa zamani, mimi sasa nashindwa kuusemea kwa sababu upo mfumo ambao na mimi nimehadithiwa. Ndio maana nasema ipo zamani yangu, na wewe ukisema zamani unaweza kukuta ndio za umri wangu.
Yeah.
Yaani wewe zamani unaoisemea ni ya kwenye nyakati zetu. Ila mimi nikisemea zamani ninaisemea za nyakati za nyuma zaidi.
Zamani yako ya.
Kwa hiyo zipo zamani nyingi. Zipo zamani hizo za Beijing ambazo mwanamke alikuwa hapewi nafasi. Lakini zipo zamani za kwetu sisi ambazo kama hivi ninavyokuambia, zamani yangu mimi mama yangu alikuwa mfanyakazi. Kwa hiyo unaona tayari ameshapewa nafasi.
Alikuwa ameshapewa nafasi tayari ya.
Sasa kwenye zamani yetu ilikuwa ni nzuri sana, kwa sababu pamoja na mama kufanya mambo yote ilikuwa haimpi haki ya kuto kumheshimu baba. Na ndio maana hata kwenye kuongea mwanzo nilikwambia hapo kwenye baba muache, kwa sababu zamani yangu mimi ambako tulikuwa tunalelewa, mama yangu alikuwa ndo ana nguvu kubwa ya uchumi, lakini haikumuondoa baba yangu kwenye nafasi yake hata mara moja. Bado msemaji wa familia kwetu alibaki kuwa baba. Bado mwenye mamlaka ya mwisho kwenye familia alikuwa baba. Mimi mpaka nimekuwa mtu mzima, nasema ukweli, sijawahi kugundua kwamba baba na mama leo wamegombana. Kulikuwa kuna namna ambavyo mama anaweza kuhandle matatizo ya familia. Kulikuwa kuna namna ambavyo baba alikuwa anajua nafasi yake. Kwa hiyo mfumo wao wa maisha haukuniathiri mimi. Kwa hiyo nikajikuta nimepokea ile kwamba mwanaume ni mtu wa kuheshimiwa. Nina hasira, nina haki na dai, lakini katika hayo mambo yote mwanaume ndio msemaji wa mwisho. Kwa hiyo ninaweza nikapushi, nikashawishi, nataka hichi, nataka na hichi, amegoma, narudi natafuta mbinu mpya. Kwamba nimeapply mbinu hii, huyu baba amegoma, hapa nifanyeje? Nabadilisha mbinu. Lakini hiyo mbinu ninaibadilisha ni mpaka imfanye yeye ndiye awe msemaji wa mwisho. Yaani sisi ambao tuko kwenye ndoa, changamoto tunazokutana naweza kuna fursa imetokea labda inanitaka mimi. Katikati ya hiyo fursa yeye haielewi. Kwa hiyo mimi siwezi kusema nina haki sawa, nina nauli na kwenda. Mimi kwa sababu nimefundishwa kwamba mume wangu au mwanaume kwenye familia yangu ndo msemaji wa mwisho. Kwa hiyo nashawishi. Yaani kati ya nguvu ninayoitumia ni ya kumshawishi anielewe.
Au.
Na nikishamshawishi narudi na matokeo.
Ili kesho aone faida ya. Kwa hiyo kwenye zamani zetu imeathirije mazingira ya sasa hivi? Mimi nasema ina athari chanya.
No.
Yes, kwangu mimi ina athari chanya kwa sababu mfumo wa zamani umenifundisha kuwa mvumilivu, kujua kwamba zipo changamoto zingine zinatokea, zinauma, zinakera, lakini bado ni binadamu. Mfumo wa zamani umenifundisha kwamba naweza kuvumilia. Mfumo wa zamani umenifundisha kama hivi ninavyokuambia, nimefundisha kwamba sina alternative nyingine. Kuna watu wana alternative nyingine, lakini mi sina alternative nyingine kwa sababu niko kwenye familia tayari, nina watoto. Kwa hiyo sijiwazi mimi tu, nawaza kuhusu watoto wangu pia. Kwa hiyo sasa hivi akikukera unaweza kuachana naye na usijali watoto, si ndio unavyoambiwa? Unaweza kuwa single mother. Lakini mfumo wa zamani ulikuwa kwamba ni aibu.
Yes.
Najua ni aibu kutoka kwenye ndoa na waachaje.
Naenda wapi watoto wangu na waachaje?
Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la aibu ambalo sasa hivi watu hawaoni kama ni aibu. Umeona mfumo wa sasa hivi unasema akikuzingua unaachana naye, unaishi maisha yako, una hela, lakini sisi zamani ilikuwa kutoka kwenye ndoa ni aibu. Yaani sasa hivi niwaambie watu tumeachana ilikuwa ni aibu. Kwa hiyo sio kwamba watu walikuwa hawaachani, ila lilikuwa sio jambo jepesi. Yaani jamii, ametoka kwenye ndoa yake jamani, na ilikuwa inaonekana
Tena hamwambii mmeachana, ameachwa, ameachika.
ameachwa, kaachika, yani huwezi kujua yani hana yani yule na vitu vyote vibaya vitarudi kwa mwanamke, kwamba msababishaji ni mwanamke. Na tukirudi kwenye imani anasema tunaibomoa kwa mikono yetu wenyewe. Kwa hiyo bado sababu inabaki kuwa tu mwanamke, mwanamke kwa zamani. Umeona? Kwa hiyo kwa sasa hivi ikatusaidia sisi wa zamani kuweza kuvumilia, kuweza kupambana kwenye kutatua matatizo. Unajua jamii ya sasa hivi tatizo linapotokea hawazi nitatokaje kwenye tatizo. Yaani tayari yeye ana option. Umenifanya nini? Amefanya kachite na nyumba yangu nahamia, unabeba watoto unahama nao. Lakini mfumo wa zamani ulikuwa unasema kafanya nini? Kachite na nani? Na yule mwanamke, ayayaya. Kwani kwa nini? Mimi nitakuwa nimefeli wapi? Yaani yule wa kumchukua mume wangu haiwezekani. Hawezi kumchukua. Hivi unanielewa eh? Ni mitazamo miwili tofauti. Sasa hivi unaona kachiti aende zake na aende zangu. Sio zamani ilikuwa tunafundishwa kwamba mume akifanya kosa jitafute wewe umekosea wapi. Yaani mfumo ulikuwa unatukandamiza sisi kuendelea hakosei.
Kwamba mwanaume akosei, ukiona amekosea basi jua kuna mahali uliteleza.
Kwa hiyo ikatusaidia mara zote kutafuta kurekebisha na kuwa bora. Alifanya kosa hivi, unajitafutia wewe kwamba hapa itakuwa nilikosea wapi. Afu kwenye makosa yako ukirekebisha unaona kama inatiki. Unaona vitu vinaendelea. Kitu ambacho sasa hivi nitapigwa mawe nikiwaambia watu hivyo. Atakwambia wewe hujafanyiwa vitu, wewe hujapigwa uvunjwe, wewe hujafanyiwa hivyo. Kwenye kila tukio huwa naamini kuna sababu ya kuanzia. Kwa hiyo mara nyingi sisi tunaangalia matokeo ya kilichotokea, lakini sababu za kwanza. Kwa hiyo zamani sisi tulikuwa tunajifunza sisi wenyewe, hata maarifa ukikaa na mtu mzima anakufundisha maarifa ya kutafuta makosa yako, kwamba hapa nilifeli wapi, kwa nini iwe hivi. Sasa hivi mtoto wa kike hajiulizi, yaani inawezekana nimefeli wapi. Nyinyi sasa hivi mnajiuliza nimefeli wapi, umegundua mtu kachiti. Lakini si zamani tulikuwa maarifa tunayopewa ya kujitafuta wewe kwamba kwa nini, yawezekana wewe ni mchafu, yawezekana haupiki vizuri, yawezekana wewe humheshimu mume. Yaani kuna vitu tulikuwa tunapewa vinatutuni afu tunajikuta tunaendelea.
Anakaa kwenye mstari.
Yes.
Madam, mimi nikushukuru sana, umeongea vitu vingi, madini mengi ya kutosha. Nadhani tukipata muda tutazungumza vitu vingi zaidi, hasa kuhusu kwenye upande wa wanawake, kwa sababu huku ndiko ambako jamii inatamani kufahamu vitu vingi, lakini wanaopatikana kutoa maarifa yale wanatoa kwa mtazamo tofauti.
Yes.
Kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kuna waelimishaji wengi sana kwa upande wa wanawake, lakini wanachokielimisha zaidi hasa kwenye upande wa mahusiano ni ile kwamba hutakiwi kuendelea kusalia kwa mtu ambaye pengine labda umegundua na mahusiano na mtu mwingine. Umeolewa, sijui umezaa mtoto mmoja, hebu mwachie huyo mtoto akafanye vitu vingine. Hakuruhusu kufanya hiki, ondoka, achana naye. Kwa hiyo watu wanazungumza vitu kama hivyo, lakini tunasahau kwamba kuna watu ambao wana ujuzi mwingi na wanaweza kutufundisha uhalisia wa maisha ukoje.
Tofauti na kile ambacho tunakitizama zaidi kwenye mitandao. Na mtazamaji wa Kicora Media, asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Kipindi maalum ni kipindi cha Mwanamke Imara, kipindi ambacho kinakuletea historia, changamoto, nafasi na fursa mbalimbali ambazo unaweza kuzichukua kwa ajili ya kuhakikisha unajikomboa kiuchumi, kifikra na hata kijamii. Langu jina Nesta Masangula na leo nilikuwa naye Madam Naomi, unaweza kumuita Mama Mayani, lakini pia ni mfanyabiashara mjasiriamali wa bidhaa za viungo, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kweli kweli. Ukitafuta tu Tricia Spice unaweza kumpata na ukapata bidhaa zake zote anazozitengeneza. Ni mjasiriamali ambaye hajaridhika na ujasiriamali peke yake, ni mtaalamu masuala ya saikolojia ya wanawake, lakini mwanaharakati vile vile, mtaalamu wa saikolojia ya watoto, na bado anaendelea kuongeza elimu zaidi. Sijui unakwama wapi. Hivyo ndivyo ambavyo tunatamatisha kwa siku ya leo. Nikutakia kila la heri na wakati mwema.